Ndio mkuu wa shule.
Mwakilishi
Mkuu wa shule yuko wapi?
alipata changamoto kidogo za familia.
Kivipi?
Mimi amenipa taarifa kuwa anauguliwa na mkewe Sengerema.
Wapi? Wewe una miaka mingapi hapo?
Huu mwaka wa 4.
Mwaka wa 4. Subiri hapo hapo kwanza. Baya, kazi kwako. Tuanze sasa na shule yako sasa.
Narudia kujitambulisha kwa majina, naitwa Mwalimu Kidaya Mustafa Ismaili.
Ndio.
Shule ya Msingi Kalangalala ilianzishwa mwaka 1975.
Asante. Wewe twende tuminipe tu wanafunzi.
Tuna jumla ya idadi ya wanafunzi 520, wavulana wakiwa ni wanafunzi 241 na wasichana wakiwa ni wanafunzi 279. Tuko walimu 7. Na ndio.
Walimu 7. Na hao walimu 7 wako wapi?
Tuko walimu 7, mmoja yuko masomoni, yuko chuo cha michezo Maria.
Wapi? Maria. Na waliopo
Saizi tupo walimu 5.
mmoja.
Mmoja amekuja kuripoti juzi Alhamisi iliyopita, maana yake amehamishiwa pale.
Kwa hiyo sasa yani mko watano na mmoja ndio huyo anayekaa Sengerema na changamoto za Sengerema. Kwa hiyo hiyo shule ina walimu 4. Ndio tukubaliane hivyo. Mimi naondoka hapa kama mbunge, ile shule ina walimu 4. Jamani wana CCM, mimi ndio kufichana fichana huku staki. Watu wa Kalangalala nyosheni mikono. Hivi mnafikiri Kalangalala kama watoto watakuwa hawana walimu wa kuwafundisha na mmechagua mbunge, mimi na haja kuwa mbunge kweli? Ubunge wangu na thamani gani sasa kama nashindwa kusimamia hata hili jambo? Shule ina walimu 4, mimi nikae kimya kama mbunge? Tunapongezana kwa matabasamu tuzoni na hofu yose yose. Hakuna kitu cha namna hiyo. Mimi siwezi kuwa na amani kwa hali hii. Walimu 4. Walimu wangapi?
Tuko walimu 6.
Walimu 4, mama yangu. Si ndio wananiambia hawa hapa?
Tunakuwa walimu 4.
Kwa sababu mmoja yuko Sengerema. Mkuu wa shule anakaa Sengerema. Yaani tuwe wa kweli tu. Unafahamu tatizo kubwa, unaweza kuwa unatumiwa ka message. Huyo unayesema unayemuondoa hapo ni mtoto wa fulani, mimi kwangu ataondoka tu. Stari nimeshatoa maelekezo na nitafuatilia kweli. Si hiki ni kikao, nimeshakieleza kikao. Kwamba mkuu wa shule pale hatutoshi, si mnanielewa vizuri? Si Bitoto kuna nyumba. Hata hapo nani Kalangalala kuna nyumba za walimu. Na yeye mkuu wa shule si ana nyumba iko pale, lakini hakai hapo. Haya, tuna shida naye wa kazi gani? Mimi nataka kuwauliza, tuna shida naye wa kazi gani? Nyumba ya walimu pale Kalangalala ipo. Sio mnanielewa vizuri? Kalangalala nyumba ipo, hataki kukaa shuleni.
Itakuwa 9 sasa badala ya 7, maana wawili tumewapunguza.
Wewe hitajio lenu pale shuleni kwenye watoto
Tunatakiwa kuwa walimu 14.
514. Kwa hiyo waliopo ni 4, hitajio walimu 10. Wewe sema tu, wala usiwe na wasiwasi. Alafu wala usihofie, tayari umeshakuwa mkuu wa shule. Yaani wewe ni kusubiri Jumatatu tu. Kwani wewe wala umemchongea? Wewe hujamchongea, umekuja kusoma taarifa na yeye ndo kakupendekeza usome taarifa. Bahati nzuri umeangukiwa na zali la mentali. Haya, tatizo liko hapo. Haya, tunakuja madawati yako mangapi?
Tuna madawati 133.
Pungufu.
Madawati 22.
Mimi natafuta sababu ya matokeo. Msione naangalia hivi vitu vyo.
Tuna jumla ya matundu 6. Wasichana wakiwa na matundu 4, wavulana matundu 2.
Yeye milemelolo. Kalangalala oye. Hii. Upungufu matundu mangapi?
Upungufu matundu 15.
Vyoo vya staff
Vipo 4.
hakuna upungufu, kuna ziada hapo.
Ndio.
Kwa sababu kila mwalimu ana choo kimoja.
Matokeo.
Ufaulu mwaka 2023 darasa la saba waliofanya mtihani walikuwa wanafunzi 48, waliofaulu walikuwa wanafunzi 22.
Hey, hey. Eyo milemururu. Eyo milemururu. Wanafunzi 48 waliofaulu ni 20 na ngapi?
22.
Wanafunzi 26, nusu, zaidi ya nusu. Wanafunzi 26. Balobi bademi. Si mnanielewa vizuri? Balemi ba mchere. Ndugu zangu ni wana CCM, kama haya hatutayakataa kwenye hii kata ya Bitoto, mwisho nataka nije niwaambie kimaendeleo kata ya Bitoto ni ya ngapi kwenye halmashauri yetu. Nataka nije niwaambie kata ya Bitoto ni ya ngapi kwenye maendeleo, ndugu zanguni. Yaani kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Yaani hii kata ya Bitoto, baada ya kikao hiki nataka nikamwambie mwenyekiti wa kamati ya siasa, mwenyekiti wa CCM, lazima tubadilishe fikira. Bitoto tuiweke kwenye mstari mwekundu. Sio, mnanielewa vizuri? Yaani kuna kata za kimkakati Bitoto ilikuwa haimo, lakini kwa namna ninavyoikuta Bitoto mimi leo tu kwa mwaka huu nimeshakuja Bitoto mara ngapi? Mara tatu.